Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Majina yangu ni mchungaji na mwalimu Bright Nyahende. Leo niko na kitabu chetu bora cha Siri ya Ndoa na Familia. Tumekuwa na vipindi vyetu vinavyosema mapokeo tata katika ndoa, na leo katika mapokeo tata katika ndoa ninataka nijibu swali ambalo watu wengi wamekuwa wakiuliza, hasa maisha ya wafugaji, watu wa mkoa wa Mara, watu wa Arusha, watu wa mkoa wa Mwanza, Wasukuma na watu wengine wanauliza, mchungaji, mimi ninampenda Yesu lakini nina wake wengi, nataka kuingia kanisani, nimeambiwa niwaache. Je, nifanyeje? Mtakatifu mwana wa Mungu Yesu Kristo alitufundisha akasema, mume ni wa mmoja na mke ni wa mmoja, lakini Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo haikutupa suluhisho. Je, mtu aliye na wake wengi anapokuja kanisani afanye nini? Kwa namna rahisi ya kuwasaidia watu, mtu ambaye amempokea Kristo na anataka kwenda mbinguni, anapokuja kanisani inapasa apokelewe, na anapopokelewa kanisani lazima aingie, afundishwe neno, akulie katika wokovu. Na kama mwenyewe kwa nafsi yake atalelewa neno na atasema, mimi kwa kuwa nimeelewa neno, sasa ninataka niwaache wake zangu niliokuwa nao saba, nibakie na mke mmoja. Lazima afundishwe na kuambiwa kwamba hata kama utawaacha wake wengine, lazima uhakikishe unawahudumia wao na watoto wao mpaka watakapopata mtu mwingine wa kuwaoa. Kama ni wanawake ulikuwa nao, watakapopata mtu wa kuwaoa utakuwa umetua huo mzigo. Lakini hata wakiolewa, wewe kama baba bado una wajibu wa kuendelea kuwatunza watoto wako. Utawatunza watoto wako hata watakapofikia umri wa kujitegemea. Wokovu haukupi tiketi ya kutelekeza familia yako. Wokovu haikupi tiketi ya kuingiza watu matatizoni na kwenye tabu kwa sababu umempokea Kristo Yesu. Kristo Yesu alitufundisha upendo. Kwa unapokuja kwa Yesu na ukasema umeokoka, lazima uthibitishe upendo wako kwa vitendo. Unathibitisha vipi upendo kwa vitendo? Huwezi ukathibitisha upendo kwa kutelekeza familia, hapana. Umeamua kubaki na mmoja, endelea kutunza wengine. Wasipopata mume wa kuwaoa, utawatunza mpaka kufa kwao. Na watoto wako watakapokuwa wadogo, utawatunza mpaka watakapokuwa watu wazima. Ndivyo Biblia Takatifu inavyosema. Biblia Takatifu inatuambia kwamba ni mbaya sana mtu asiyewatunza watu wa nyumbani mwake. Ikiwa ulienda kwa mila zenu, ukaoa mke wa kwanza, ukaoa mke wa pili, ukaoa mke wa tatu, hata ukiokoka pia na ukaamua kuwaacha, bado una wajibu wa kuwahudumia mpaka mwisho wa uhai wa maisha yao. Mungu akubariki. Usilisahau neno hilo. Wapokee watu wanaokuja kanisani. Kristo Yesu alikuja kwa ajili yao. Usimlazimishe watu kufukuza wake zake ili aingie kanisani. Mlete kanisani, neno liseme na yeye, sio wewe na sheria zako.